Nataka tusome ule mfano wa insha hiyo ya maelezo, ndio wakati nakueleza narudi nyuma kwa ule nini mfano, si ndio? Haya, tusome kwa moja. Andika insha ya kusisimua. Hamjaandika hapo?
Andika insha ya kusisimua itakayoanza hivi. Maji yana matumizi kochokocho kwa binadamu na hata wanyama. Kwanza, maji. Umuhimu wa maji. Vidokezo. Maji ni asili ya uhai. Hutumiwa kwa upishi wa vyakula. Hutumiwa kwa usafi wa mwili, mazingira na mavazi. Hutumika kwa usafiri. Huzungusha mashine na mitambo ili kutoa nguvu za umeme. Huzima moto unapotokana vitu mbalimbali. Ni makao ya samaki na wanyama wengine. Hutumika katika michezo kama vile kuogelea. Maji yana matumizi kochokocho kwa binadamu na hata wanyama. Kwanza, maji ni asili ya uhai wa viumbe vyote walivyo na uhai na roho. 70% ya miili yetu ni maji. Adinasi ya hayawani yanapokauka, koo zao hunywa maji ili kukata kiu na kuendelea kuishi bila ya shaka yoyote. Pasi na maji, maisha ya mauluki na wanyama wangekuwa mahali hivi. Hivyo maji ni uhai. Maji aidha hutumiwa kwa mapishi ya vyakula. Chakula chochote kinachopikwa hupikwa kwa kutumia maji ili kilainike na kuwa na ladha ndipo kieleke vyema. Hivi vyakula ndivyo huimarisha siha ya binadamu, kwani afya ni bora kuliko mali. Licha ya hayo, mimea ambayo wanyama hula hutumia maji vilevile ndipo iweze kustawi na kunawiri na kuwa lishe bora kwa wanyama. Usafi na unadhifu wowote ule wa waja hutegemea maji. Usafi wa mwili hutegemea maji. Tunaoga na kutaka miili ili kuepukana na maradhi mbalimbali. Usafi wa nguo, kupiga deki nyumbani, kusafisha vyombo tunavyokula, usafi wa mashine viwandani au kwingineko na hata usafi wa mazingira. Vyote hutegemea maji. Bila ya maji binadamu na wanyama wangekuwa wachafu mithili ya fuko na kusheheni maradhi tumbitumbi ambayo yangewasafirisha hadi tokomeo bila ya nauli yoyote. Maradhi kama vile kipindupindu na homa ya matumbo huwa kwa haraka sana. Hayo husababishwa na uchafu. Maji yanatufanya tuwe wastashaji, walimbwende na maridadi mithili ya keki. Maji ya baharini, maziwani na baadhi ya mito mikubwa hutumika kwa usafiri. Shehena za mizigo pamoja na abiria husafirishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa vyombo vinavyosafiria majini kama vile meli, motaboti, ngalawa, merikebu, mashua, majahazi na vyombo vinginevyo. Hususan mizigo mizito mizito kama nanga ndiyo husafirishwa kwa maji. Aidha, maji hubuni ajira kwa wale maabiria na manahodha, maserehani na wengineo. Maji hutumika kuzungusha mashine au mitambo ili kutoa nguvu za umeme au nishati. Nguvu hizi za umeme zinazotegemea maji hutumika viwandani kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali za madini, vyakula au mavazi. Nguvu Umeme pia hutumika kutoa mwangaza unaotumika nyumbani. Nyumba, mijengo mbalimbali, misitu au mimea katika mashamba inaposhika moto na kuanza kuteketea, maji ndiyo hutumiwa kuuzima moto huo. Wazima moto hujaribu juu chini kuhakikisha ya kwamba yameuzima moto huo na kuepuka hasara chungu nzima na hata kuokoa maisha ya adinasi. Fauka ya hayo, maji hutumika kupoesha mitambo kadha kadha inapokuwa na joto kupindukia. Mfano mzuri ni injini ya motokaa. Mitambo hii isipopoeshwa huenda ikashika moto na kusababisha maafa makubwa. Maafa kama haya huepukwa kwa kutumia maji. Waama, usipoziba ufa utajenga ukuta. Maji ni makao ya samaki na wanyama wengineo kama vile kiboko, mamba, nyoka na wengineo. Samaki ni chakula kwa binadamu kwa kuwa kuna protini inayomwezesha mwanadamu kuwa na siha sheshi. Bila maji, wanyama hawa wasingalikuweko, nayo afya ya binadamu ingezorota. Hamamu na matimbwi ya maji hutumika sana na wanamichezo katika mashindano ya kuogelea. Mashindano haya ya kuogelea yatakuwa ya kimataifa. Kutuletea nchi inayoandaa michezo hiyo gawazi za kigeni. Licha ya hayo, waja.
Hamamu na madimbwi ya maji hutumika sana na wanamichezo katika mashindano ya kuogelea. Mashindano haya ya kuogelea yakiwa ya kimataifa huiletea nchi inayoandaa michezo hiyo gawazi za kigeni. Licha ya hayo, waja hutumia hamamu hizi kujistarehesha wanapoogelea baada ya gange fokofoko ya kutwa. Wakulima hutegemea sana maji ya mvua ili kuendeleza kazi zao za ukulima. Bila ya mvua, mazao au mavuno hayawezi kupatikana, binadamu watataabika kwa ukosefu wa chakula. Maji mengine kutoka mitoni au maziwani hutumiwa kunyunyizia mimea ili stawi na kunawiri, almuradi tupate cha kutia tumboni. Kwa hivyo wakulima wanadhamini sana mvua kwani wanajua tija zake. Waama isifuye mvua imemnyea. Alhasili maji yana matumizi sufufu. Hivyo basi hatuna cha msalie mtume wala nabii ili kuyatumia haya maji vizuri na kwa uangalifu, kwani uhai wa viumbe vyote hutegemea maji. Umeona huo mfano? Kwa hivyo insha ya maelezo, wakati unaambiwa kuhusu insha ya maelezo, insha ya maelezo ni kuhusu kufafanua. Unafafanua kuhusu mtu, mahali. Wakati mwingine unaambiwa ufafanue kuhusu kitu fulani, dhana fulani au hata hali fulani. Kwa hivyo unafafanua ili kuweza kutoa taarifa. Taarifa kuhusu kitu hicho, unatoa taarifa au unatoa habari, watu waweze kujua kitu hicho kuhusu kitu hicho zaidi. Na iwapo unatoa maelezo ya mtu au mahali au vile tumesema kitu, tuna maana kuwa utaonyesha sifa za mtu huyo. Si unajua sifa? Sifa ni kama tabia zake, unaelewa? Sifa hivi kwamba ukifafanua au ukitoa yale maelezo tunaweza kuelewa kila kitu bila hata kumwona yule mtu au bila hata kwenda sehemu hiyo. Tumeshaiona picha kwenye akili zetu, tunaona sehemu hiyo. Umefafanua sifa za sehemu hiyo, sifa za kitu hicho au hali fulani au mahali, unaangalia sifa.
Kwa hivyo wakati unafafanua, unaandika insha ya maelezo, ni sehemu tatu tu. Kwanza una ile mada ambayo ni muhimu sana, na mada inakupa uwezo wako wa kuweza kuandika sehemu ya mwili ambapo unafafanua mada yenyewe, na tatu, lazima uwe na hitimisho. Na kuna namna mbili unaweza kuandika insha ya maelezo. Ukiandika mada kama hapa ni umuhimu wa maji, si umeona ni umuhimu wa maji? Wakati mwingine utaambiwa ueleze kuhusu mnyama fulani, simba, na unapigia mstari. Sehemu ya mwili unafafanua sifa au unafafanua sasa kumuhusu yule simba, unaelewa? Na hapa lazima uwe na aya ngapi? 8. Si unaona pale umepewa vidokezo vya umuhimu wa maji? Umeambiwa vidokezo hivi, kila aya inazungumzia kidokezo kimoja. Nimeanza kukupa hivi ndio huo unajua mwongozo wako. Wakati wote unapaswa kuwa umeandika vidokezi kando mahali fulani kabla hujaandika insha. Unaandika mahali fulani. Unaenda unaandika mahali fulani ndio aya hiyo izungumzie swala hilo. Aya ya kwanza inazungumzia maji ndio chanzo cha uhai wetu, si ndio? Pili inazungumzia kuhusu ndio tunatumia kupika nini? Chakula, si ndio? Tatu, maji ni ya usafi, si ndio? Aya nne ni kuhusu nini? Maji inatumika katika nini? Usafiri. Kwa hivyo aya zako lazima ziwe 8 katika mwili zinafafanua kuhusu ile mada ya insha ya maelezo. Kisha mwisho, haya ya mwisho hitimisho, unasisitiza, unasema kuwa na kweli unaona kuwa nini? Maji yana umuhimu. Si unaona pale mwisho vile amehitimisha? Wakati mwingine utapata kuna mada ambazo zinahitaji wewe katika aya ya kwanza ufafanue swala fulani. Kwa mfano umeambiwa uandike insha ya maelezo kuhusu ufisadi. Si aya ya kwanza kwanza utaeleza ufisadi ni nini? Ukiona tu utaelewa. Hapo huwezi eleza umuhimu wa maji ni nini? Hapana, kila mtu anajua maji ni nini, si ndio? Lakini wakati unaeleza ufisadi lazima ueleze nini? Umuhimu wa nini? Wa ufisadi. Iwapo umeambiwa uandike